Vinaweza kuleta unafuu, kwa sababu hadhari Allah mwenyewe kasema, ya ayyuhalladhina amanu khudhu hidhrakum famfiru thubatin au infiru jamia. Katanguliza kuweni na tahadhari, yeye mwenyewe ndo kaagiza. Kwa hiyo unachukua tahadhari kwa kutekeleza agizo la Allah, unaabudu. Usende kizembezembe tu kwa sababu mimi sifika maajali yangu haijafika, alafu ufumbe macho ukate barabara tu. Mpuzi utakuwa we. Chukua tahadhari kwanza, tulia, angalia huku, angalia huku. Maana wakati mwingine si kwa mazoea, mimi najua nikivuka hapo ni tahadhari na gari za huku tu. Kumbe wakati mwingine hutokea huku. Mimi nishagongwa na baskeli pale Radio One. Kwa hivyo hivyo navuka njia hii, natoka huku naenda huku madukani, atoka jamaa na baskeli kawiva huko kanigonga. Nikasema uzembe wangu kwa sababu sikuchukua tahadhari ya upande wa huku. Kwa hiyo tahadhari inapunguza maafa, na dua pia inapunguza, kwa sababu ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, la yaruddu alqadara illa duau, hakuna kitu kinachoizuia kadari ya Allah zaidi ya dua anayoomba mwenyewe. Utakuwa umekaa ushafanya ibada zako, halafu unamuomba Allah, nikinge na hichi, nikinge na hichi, nipe hichi, nisaidie hichi. Allah akisikiliza yale maombi yako, pengine kuna kitu alishakukadiria huko mbele, kasikiliza dua yako, kaijibu, akakupunguzia maafa ya lile jengine.
Na mwisho mara nyingi na aya umezungumza sana na ni kweli sana kwenye moyo wangu. Hii katika suala la unaweza kuwa unalipenda jambo sana ikawa halina heri na wewe, kwa Mwenyezi Mungu anakukataza usifanye jambo hili kidogo ukatenda. Je, kwa upande wa mapenzi, labda pengine na watu wawili, lakini mmoja nampenda sana, nataka niingia hii kwa na wasiwasi sana na hiyo, huyu mwingine napenda sana
Havifanani hivyo vitu unachozungumza na
mwingine.
haifanani. Ukiwa na wawili, hata wasanii wamesema utapendaje wawili na mapenzi yawe sawa? Unaona jambo hilo ni muhali, bora kumoja chagua. Kitu kama hicho naona ilikuwa inaimbwa imbwa zamani nyimbo hiyo ya yule msanii wa bongo yule nani, Abdalla Mzee sijui anaitwa. Kwa hiyo ukiwa na wawili unawapenda, lazima kumoja kutakuwa kumezidi. Umefahamiana eh? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala alichosema, wakati mwingine mtu huwa anang'ang'ania jambo kalifia uchungu, analitaka, lakini huku yeye kakataza, hilo halifai. Wewe unasema mbona zuri tu, mbona watu wanafanya? Madam yeye kakataza, usikilize lile agizo lake, usiangalie mapenzi yako kwenye hicho kitu. Na ndio maana katanguliza kusema mmefaradhishiwa vita, hali ya kuwa ni jambo ambalo linachukiza kwenu. Lakini sio kila kinachochukiza nyinyi mkakiona kina shari. Huenda mkakichukia kitu kikawa ndo kheri yenu, na huenda mkawa mnakipenda kitu, mnaking'ang'ania, mnakifia uchungu, lakini ndo shari yenu. Maana yako mengi kakataza Allah, lakini ndo hobi za watu. Sasa alivyomalizia inamaanisha atakapokupeni yeye agizo, mumsikilize yeye, msiangalie kinapendwa sana au hatukipendi sana. Wallahu yaalamu wa antum la taalamun. Allah anayekupeni haya maamrisho yake, yeye anajua kinacho maslahi na nyinyi, nyewe wenyewe hamjui. Fateni vile vya kwake, msiendekeze akili zenu na matamanio yenu. Haifanani na hiyo kwamba nina wake wawili lakini huku kidogo napenda zaidi. Hiyo ni kitu ya kimaumbile, maana kila mmoja na tabia yake. Huku kuna vitu vinakuvutia, huku kwa mwingine havipatikani. Obviously utakuwa una besi huku ambako kuna vinavyokuvutia. Lakini umeambiwa hata kama utakuwa uko hivyo, huku kusikokuvutia nako usikutelekeze. Kuna aya sikumbuki ni nambari ngapi, nambari ya aya sikumbuki, lakini naifahamu. Allah amesema kwenye sura ya 4, Suratu Nisa, Walan tastati'u an ta'dilu baina nisai walau harastum. Hiyo lan ni harufu ya kukataa sasa na baadaye, yani hicho kitu hakiwezekani, hakiwezekani. Hamuwezi nyinyi wanaume kufanya uadilifu wa mapenzi baina ya wake. Uadilifu wa mapenzi, sio uadilifu wa huduma. Umenifahamu eh? Ile kumpenda huyu fulani nampenda sana kuliko huyu, huwezi kuwapenda wote sawa sawa, kama ninavyompenda huyu na huyu nampenda huyu. Hiyo kitu Allah anasema haiwezekani. Lakini ikitokezea kwamba ndo unao wawili au zaidi, fala tamilu kulla almaili, usimili zaidi huku unakopenda sana, totally huko huku huku usikopenda, fatadharuhu kalmuallaqa, ukamwacha kama kitu kilichotundikwa tu. Yani umekitundika kwenye ndoa, huyu mke wa fulani, lakini yeye mwenyewe hajijui kama mke wa mtu au kaachika. Msifanye hivyo. Penda mwenyewe siri yako moyoni kwamba huku kuna vitu vinanivutia, lakini usifanye dhuluma ya aina yoyote, ndo maana yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif وعلمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت ربنا وأنت الحكم وإنك على كل شيء قدير. ربنا آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. ربنا جملنا بالعافية والسلامة وحقق لنا التقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. ربنا اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.
Assalamu alaykum.